Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Yo, ladies and gentlemen, karibu kwenye Trending Story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, huu ni mfululizo wa mazuri ambayo maproducer kutokea Bongo Tanzania wamekuwa wakiyafanya. Sasa leo nimekuletea story ambayo inamhusu mshikaji ambaye anaitwa Producer Zombie maarufu kama S2KIZZY, miongoni mwa wasanii na producers ambao walitokea kitambo kidogo. Kama nakumbuka vizuri ni kwamba S2KIZZY original yake ni Mbeya City, na of course Quick Rocka ndo alikuwa mshikaji wa kwanza kumpa nafasi S2KIZZY kuonyesha uwezo wake wa kutengeneza mikwaju mingi kwenye studio ya Switcher Baba, ambapo baadaye alimove kwenda kwenye studio yake ambayo inaitwa Pluto. Of course, hasa mikwaju mingi sana ambayo mshikaji kaitengeneza kwenye industry hii, amekuwa ni miongoni mwa wasanii na producers wakali sana sana kutokea Bongo Tanzania. Ukiachana na Leli, basi unamzungumzia S2KIZZY, miongoni mwa watu ambao pia wana sauti nzuri sana ya kuimba, vocal yake inatosha sana, lakini yeye pia akatoa hit kibao. Kuna siku wadau walikuwa wanakuambia ili uwe msanii na producer bora basi lazima uwe umekaa kwenye muziki zaidi ya miaka 5 na uwe unatengeneza hit zaidi ya miaka 5. Sasa S2KIZZY tangia aanze amekuwa miaka mingi sana, sasa hivi amekuwa akitengeneza hit by hit na wasanii tofauti tofauti. Achana vile ambavyo alifanya vingi sana akiwa pale Switcher Baba, lakini Pluto imekuwa ni miongoni mwa sehemu ambapo amekuwa akifanya kazi nyingi zaidi. Hasa ilikuwa ni background kidogo ya S2KIZZY, ambapo baadaye akaanza kufanya kazi na Rayvanny, of course Diamond Platnumz, amefanya kazi nyingi sana ambazo zimekuwa hivyo. Kama nakumbuka vizuri, Tetema miongoni mwa track ambayo imefanya na imevunja rekodi nyingi sana, basi mkwaju aliofanya S2KIZZY ambao baada ya Rayvanny kuondoka WCB uliondolewa. Lakini kiachana na hilo, pia kazi nyingi sana ambazo zinatokea pale WCB mshikaji amekuwa akizifanya, lakini wasanii mbalimbali wengi wamefanya kazi na mshikaji, ikiwemo nje ya mipaka ya Tanzania. Of course mshikaji kachiki kwenye ngoma nyingi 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 sana za wasanii wa nje. Big thing sana kwake S2KIZZY, lakini producer mahiri sana huyo ambaye sasa hivi ameshapika kazi nyingi sana of course kubwa na kufanya vizuri kimataifa. Amekuwa na jambo jingine kubwa zaidi. Mkali huyu amethibitisha kwamba yeye ni miongoni mwa watayarishaji wa wimbo unaopatikana kwenye albamu mpya ya kundi la muziki kutoka Marekani, of course Black Eyed Peas, ambao wao unaitwa Elevation. Of course inatarajiwa kutoka rasmi mwezi Novemba 11 au vipi bwana, mwaka 2022. So alifunguka kwamba nimeshiriki katika kutengeneza album of course ya ndugu zangu, ambao pia kumekuwepo na ngoma moja ambayo mimi nimefanya track number 9, track ambayo mimi nimeshiriki of course na Bella Poarch, ikiwa ni wimbo wa Filipina Queen au vipi bwana. So fahamu kundi la Black Eyed Peas ni kundi kongwe la muziki Marekani, anaundwa na wasanii watatu ambao ni Mwir Taboo pamoja na Up Deep. Of course hii ni albamu yao mpya inaenda kuwa albamu yao ya 9 katika kundi hilo. So mshikaji pia kahusika humo. Big thing sana kwa S2KIZZY na washikaji wengine wengi ambao wanafanya vizuri nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.